Tulisema wanawake watano na huyu wa sita. Lakini nini? Kuna mtu yeyote uliyemwaga?
Hapana.
Kaka, nini tena?
Kuna mtu katuona.
Kaka.
Subiri nakuja. Frenki, wewe ni jamaa yangu sana, na katika haya ambayo nimekuambia, nadhani unaweza kuona cha kunishauri.
Cha kushauri mimi nacho.
Yeah.
Kwambia ujitahidi. Ujitahidi. Yaani kwenye kazi ujitahidi sana. Nadhani hapo unanielewa.
Uko sawa rafiki yangu, lakini kwa jinsi ninavyoishi na Zuena pale ofisini, sijajua kwamba naweza nikafanyaje, kwa sababu Zuena anifanyia mambo ya tofauti sana.
Huyo yeye achana naye. Achana naye kabisa. Wewe hayo yamezee. Hebu yamezee.
Frenki. Unakumbuka jana nimekuambia ameniletea fujo sana ofisini?
Mimi cha kushauri nimekwambia, achana naye. Hebu pata ya kwako mwache. Achana naye tu. Hayo yote hayatatokea.
Okay.
Sado. Sadok, Ashura amekuja nyumbani.
Ashura? Hebu njoo kwanza. Amekuja nyumbani?
Ndiyo.
Amekuja na nani?
Peke yake. Kaka, mimi naogopa.
Sikiza mdogo wangu, hii ni kesi.
Sasa tunafanyeje?
Naomba unisaidie kitu kimoja mdogo wangu.
Kitu gani hicho?
Kama inawezekana umpeleke mahali.
Wapi?
Naomba umpeleke kule bondeni, alafu mimi niwakute.
Sawa.
Naomba ufanye kwa haraka.
Haya.
Nakuamini sana mdogo wangu.
Sawa kaka.
Nakuamini sana.
Usijali.
Kwambia tunaenda bondeni.
Kwani bondeni ndo yupo Sado?
Eh.
Aya. Jessica. Bondeni, kichakani, bondeni. Mbona hatufiki?
Tunakaribia kufika. Ashura. Tukae.
Kae hapa.
Mm. Ashura, hivi unajua Sadok alikuwa na wasiwasi sana na wewe?
Najua. Hivi wifi, hivi unajua kama nina ujauzito?
Ndiyo, Sadok aliniambia. Ashura, hivi umemwaga bibi au umetoka tu?
Sijamwaga, lakini.
Lakini nini? Kuna mtu yoyote uliyemwaga?
Hapana. Jessica, mbona umebadilika?
Kwa nauliza tu.
Jessica, sisimizi.
Tulisema wanawake watano na huyu wa sita. Kaka, nini tena?
Kuna mtu katuona.
Kaka.
Subiri nakuja.